Hii ni Fumo 255 nikikupa dondoo za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Fumo 255 kwa kile kinachotrendi katika mitandao ya kijamii utakikuta hapa. Nyota mpya wa klabu ya Yanga Sports Chadrak Boka bado hana uhalali wa kuwatumikia waajiri wake hao wapya baada ya klabu ya FC Lupopo kushindwa kuipatia Yanga Sports Club cheti cha uhamisho wa kimataifa ITC, huku ikibainika kuwa FC Lupopo sio mmiliki halali wa nyota huyo raia wa DR Congo. Klabu ya AS Real de Kinshasa imewasilisha barua ya malalamiko kwenda shirikisho la soka DR Congo ikidai Boka ni mchezaji wao halali na alikwenda kwa mkopo wa FC Lupopo kwa msimu wa mwaka 2022-23. Barua hiyo ya malalamiko imeeleza kuwa FC Lupopo ilikutana tena na AC Real de Kinshasa kujadili upya mkataba wa mkopo wa misimu miwili ya mwaka 2023-24 na 24-25 kwa makubaliano ya dola 15,000 kwa msimu. Hata hivyo, FC Lupopo ililipa dola 15,000 tu ya mkopo wa msimu wa 2023-24 huku ikishindwa kurejea kwa ajili ya malipo ya dola 15,000 zingine kwa msimu mpya wa 2024-25. Hivyo bado wanadaiwa huku wakiwa bado wamempigia bei nyota huyo kwenda Young Africans Sports Club. Aidha, moja ya masharti ya makubaliano hayo ya mkopo ni kwamba ikiwa mchezaji huyo atatakiwa na timu nyingine, basi Real de Kinshasa itanufaika na 70% za mauzo huku FC Lupopo ikinufaika na 30% pekee. Kulingana na maelezo hayo, klabu ya Young Africans Sports imenunua mchezaji ambaye alikuwa kwa mkopo FC Lupopo. Hivyo wananchi watatakiwa kuwasiliana na kujadiliana upya na AS Real de Kinshasa ili kuipata ITC ya mchezaji huyo. Hii ni Fumo 255. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255, Instagram kama Fumo 255, Twitter na Facebook, kote huko tunapatikana. Hongera wananchi Young Africans hapo jana kwa kufanikiwa kutwaa kombe la Toyota pale nchini Afrika Kusini baada ya kumchapa mwenyeji Kaizer Chiefs kwa jumla mabao 4-0. Na katika michezo hiyo, kumbuka Young Africans ni kama mgeni tu mwalikwa, lakini imetembeza kichapo kama vile iko nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Katika mchezo huo ambapo mashabiki walikuwa full house, walikuwa wenyewe wanasema sold out tiketi zile, lakini Young Africans ilitakata kweli kweli. Shukrani zote za pekee kwa Young Africans na mashabiki wake zitamwendea kwa Prince Dube aliyepachika goli la kwanza, Stefan Aziz Ki aliyepachika goli lengine, Clement Mzize aliyepachika goli la tatu na la nne huko. Yote kwa yote Young Africans sasa itarejea nchini kujiandaa zaidi na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kumbuka watakuwa na Young Africans Day, Yanga Day tarehe 4 ya mwezi huu wa 8 unaokuja hapo kesho kutwa, kwa maana siku ya Jumapili. Na baada ya Yanga Day tarehe 4, tarehe 8 nyasi zitaumana, ni Simba na Young Africans katika mchezo wa ngao ya jamii tarehe 8 ya mwezi wa 8 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo yeyote anaweza kapata matokeo. Kila timu imefanya vizuri katika usajili. Simba Sports Club katika michezo yake miwili imefanya vizuri huko nchini Misri katika maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kikosi bado hakijarejea, kipo huko kambini katika jiji la Ismailia, na wote hawa ni wachezaji wapya ndani ya Simba Sports Club, na watakutana na kikosi imara kwelikweli cha Young Africans ambacho kimewaka tangu msimu uliopita. Na yote kwa yote huwezi kutabiri nani ataibuka mshindi. Dabi haitabiriki. Ukitabiri basi unaweza ukaondoka ukiwa umezimia katika uwanja wa Mkapa, kwa kuwa utapata matokeo usiyoyatarajia.
Yote kwa yote, tufike kwa wingi siku hiyo tushuhudie nani ni nani katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, usisahau kutupa comment la like zako hapo. Fumo 255 Twitter, Facebook, kote huko tunapatikana kama Fumo 255. Tuanzetu tarehe 8 mwezi wa 8 tukamshuhudie Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, wakati upande wa pili wapo nyota wao kama kina Jean Ahoua. Twenzetu tukawashuhudie mastaa hao katika siku hiyo, na yote kwa yote, nani atakayeibuka na ushindi? Tunaacha dakika 90 ndizo zitakazoamua.